Yesu ajue umefanya kitu, lazima ufanye kitu kwa Yesu.
Amina. Amen.
Nasema lazima ufanye kitu kwa Yesu.
Amina.
Ndio maana watu wengi hawajui umuhimu wa kumtumikia Yesu, na wengine wanajua umuhimu wa kutumikia dini.
Ndiyo. Amen.
Hivi ni vitu tofauti.
Ndiyo.
Kuna kutumikia dini na kuna kumtumikia Yesu.
Amen. Ndiyo. Amina.
Amen.
Amen.
Kumtumikia Yesu ni kufanya kazi ya Yesu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliingiza wokovu kwenye nyumba yake.
Ndiyo.
Mtu huyu aliingiza wokovu kwenye nyumba.
Ndiyo. Moja. Ndiyo. Amen.
Unajua wokovu unaweza ukaingia kwenye nyumba yako.
Ndiyo.
Wokovu ulio nao unauhamisha mpaka ndani yako, unaingia kwenye nyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ukiingia kwenye nyumba, maana yake wokovu unaingia kwenye familia mpaka kwenye ukoo, kupitia mtu mmoja.
Amen. Amina. Ndiyo.
Huyu mtu aliitwa Zakayo.
Amen.
Zakayo alikuwa mfupi wa kimo, alitamani kumwona Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wangapi wanatamani kumwona Yesu?
Amen.
Wangapi wanatamani kumwona Yesu maishani mwao?
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo Zakayo alitamani kumwona Yesu, lakini kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo,
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
sema alikuwa mfupi wa kimo.
Alikuwa mfupi wa kimo.
Wasiojua Biblia wanasema Zakayo alikuwa mbilikimo. Kimo gani? Hakumwelewa Yesu sawa sawa.
Amen.
Alipomtafuta Yesu, yeye alipanda kwenye mkuyu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani kuna watu wanamtafuta Yesu lakini bado wanaenda kwa waganga.
Ndiyo.
Ndio maana yake.
Ndiyo. Amen.
Mkuyu ni mganga.
Ndiyo.
Mkuyu ni mizimu ya kiukoo.
Amina.
Mkuyu ni matambiko.
Ndiyo.
Mkuyu ni mazindiko.
Amina.
Kuna watu wanamtafuta Yesu na wanatamani kumwona Yesu, lakini bado wamepanda kwenye mkuyu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mwambie mwenzako umepanda kwenye mkuyu.
Umepanda kwenye mkuyu.
Alitamani kumwona Yesu lakini amepanda kwenye mkuyu.
Ndiyo. Amen.
Anashindwa. Je, amtegemee Yesu au ategemee mkuyu?
Ndiyo.
Yesu alimwambia jambo moja.
Ndiyo.
Kama unataka kuniona mimi, Yesu alimwambia jambo la kwanza, shuka kwenye mkuyu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ondoka kwenye mkuyu.
Ndiyo.
Mwambie mwenzako ondoka kwenye mkuyu.
Ondoka kwenye mkuyu.
Akamwambia shuka upesi.
Ndiyo.
Halo.
Amina.
Ukitaka Yesu akusaidie na akufungue na akuponye, lazima uwe mnyenyekevu.
Ndiyo. Amina.
Hakuna mtu anaweza kupokea kwa Yesu pasipo unyenyekevu.
Amen.
Hakuna mwenye kiburi anayeweza kupokea muujiza kwa Yesu.
Amen.
Watu wote walio wanyenyekevu ndio waliopokea.
Amina.
Yesu mwenyewe anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mjifunze kutoka kwangu.
Amen.
Lazima uwe mnyenyekevu.
Amina.
Lazima uwe mtii.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Leo hii watu wanataka Yesu awasikilize wao, sio wao wamsikilize Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Lazima uwe mnyenyekevu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Zakayo
Ndiyo.
akamruhusu Yesu aingie, akamkaribisha kwenye nyumba yake.
Amina. Ndiyo.
Zakayo alipoingia katika nyumba,
Ndiyo.
akamruhusu Yesu ale chakula.
Ndiyo.
Wakati Yesu anakula chakula, Zakayo hakuongozwa sala ya toba.
Ndiyo. Hapana.
I like. Kuna injili ambayo naipenda, injili ya mtu kuchomwa moyo.
Ndiyo. Amen.
Sio injili ya kuambia watu wanataka kuokoka waje mbele, pita mbele.
Ndiyo.
Kuna wengine watapita mbele kwa sababu umewaita, lakini bado hawajachomwa mioyo.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Petro alihubiri injili, watu wakachomwa mioyo, alafu wakasema tutendeje?
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Tusaidikeje?
Ndiyo.
Petro akawaambia tubuni mkabatizwe wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mpate ondoleo la dhambi.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Zakayo naye hakuambiwa tubu, yeye mwenyewe akasimama akasema, yeyote niliyemdhulumu namrudishia mara nne. Sema amen.
Amen.
Zakayo anasema yote ni mdhulumu, narudisha mara nne.
Ndiyo. Amina.
Leo hii umewahi kuona watu wanaodhulumu wanarudisha?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwamba alidhulumu labda gari, anaweza kurudisha?
Ndiyo. Hapana.
Alidhulumu nyumba, anaweza kurudisha?
Hapana.
Alidhulumu labda mifugo, anaweza kurudisha?
Hapana.
Lakini Zakayo alisema narudisha mara nne.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hakuishia hapo.
Ndiyo.
Alafu akasema nusu ya mali natoa kwa ajili ya Injili, natoa kwa ajili ya ufalme.
Ndiyo. Amina. Amen.
Aliyekuwa anamwambia ni Yesu.
Ndiyo.
Alo, ninatoa kwa ajili ya ufalme.
Amen. Ndiyo.
Yesu alisimama, alisema mambo makubwa mawili.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, Yesu alisema leo wokovu umeingia katika nyumba hii.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kuna maeneo najua huyapendi hata kuyasikia, na ukiyasikia unasikia kichefuchefu, lakini ndio maeneo mazuri.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hakuna wokovu bila utoaji.
Hakuna.
Hata unune, ndio ukweli huo.
Ndiyo.
Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia kwenye nyumba.
Ndiyo. Amina.
Ni uzao uliofunguliwa, ni uzao ulioponywa, ni uzao ulioinuliwa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Akamwambia wewe ni uzao wa Ibrahim.
Ndiyo.
Tapeli amekuwa uzao wa Ibrahim.
Ndiyo.
Sekunde amekuwa uzao wa Ibrahim.
Amen. Amina.
Zakayo kwa muda mfupi wokovu umeingia nyumbani kwake.
Ndiyo.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Hakuna mtu hata kwenye Biblia soma, hakuna mtu alifufuliwa ovyo ovyo.
Ndiyo. Amen.
Watu wote waliofufuliwa kuna sababu kubwa.
Ndiyo. Amina.
Sababu mojawapo walimtumikia Yesu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Biblia inasema nitazitimiza siku zako za kuishi.
Ndiyo.
Yesu atazitimiza. Na anasema mtoto mdogo atakuwa na umri wa miaka 100.
Amina. Amina.
Ninakuombea uwe na umri wa miaka 100.
Amen.
Ninakuombea uwe na umri wa miaka 100.
Amen.
Uzima ukae ndani yako.
Amina.
Kibali kikae ndani yako.
Amen.
Tena uzima tele ukae ndani yako.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hakuna korona kwako.
Amina.
Hakuna COVID kwako.
Amen.
19 hata 18 hata 17 hakuna kwako.
Amen.
Hata ingekuwa 20 21 hakuna kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu.
Ninakutangazia uko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima wa Yesu katika maisha yako.
Napokea.
Pokea uzima wa Yesu katika maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka Tanzania hakuna korona kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Hakuna kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila anayemtafuta Yesu, Biblia inasema tumewekwa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Umewekwa huru sawa sawa na Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza wa pili.
Amen.
Biblia inasema hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Amen.
Ninasema wakati huu Yesu atawale katika maisha yako, na kila hukumu ya adui isifike kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Simama hapo leo.